Wewe uko na hamu ya Mganda?
Eh.
Na wewe?
Hata mimi niko na
Asa tuandamane tuende kwa Mama Evelyn Mganda.
Lakini mimi ndio wa kwanza.
Ah, mimi ndio nakuwa namba 1.
Ah, mimi ndio nakuwa wa kwanza.
Ni mimi.
Ni mimi?
Ni mimi.
Ah, ni mimi.
Ni mimi.
Eh, tuende huko tuone.
Haya tu. Sawa, tuende. Wacha tuende huko tusulishe huko hivyo kwake.
Haya, na mkuwe wanyenyekevu, hakuna fujo, sawa?
Sawa. Hodi.
Karibu.
Habari yako Mama Faustin?
Mzuri, karibuni.
Uko mzima? Haya, asante.
Hey, habari ya leo?
Karibuni, karibuni. Mzuri sana, mko wazima?
Ah, wazima
Wazima
Habari ya kutokako?
kabisa.
Uko kwema.
Mzima. Haya, karibuni.
Asante.
Karibuni kiti.
Asante.
Wamamas, mnaonaje hii story yetu? Vile tuko hivyo tuanze hii story na Mganda. Si itatusaidia?
Itatusaidia sana.
Sasa si ni vizuri tuanze kuchagua manamba, alafu tujue nani atakuja namba 1, tujue Mganda namba 1 tutacheza kwa nani, tutaenda kwa nani, hivyo hivyo yani. Ama ikoje?
Iko sawa. Sasa hiyo story mimi nataka kuwa number 1.
Hapana.
Si mimi ndio number 1. Hapana, ni mimi.
Mimi ndio nakuwa
Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Wacheni niamue basi, wacheni niamue. Si mimi ndio nimekuja na hiyo suggestion. Sasa tufanyeni hivi. Mwenye anataka kuwa number 1 atatoa pesa extra.
Sawa, mimi bora ni namba 1.
Mimi bora namba Ah, mimi ndio nakuwa
Hapana, sasa ndio namba 1.
Nyinyi wote mkikatalia namba 1, basi mimi namba 1.
Hakuna, mimi ndio namba 1.
Juu hamtaki kuachia mtu mmoja number 1. Nani ako na 1000 sasa hivi?
Mimi niko naye.
Mimi natoa na 100 juu.
Mimi naongezea na 200.
Mimi 300.
Na mimi naongezea 400.
Hata 500 ikiwezekana.
Ah, mimi naongeza 2000 basi.
Na mimi ndio 2100.
Mimi nimesema natoa 2000. Ndio nilikuwa namba 1.
Ndio nilikuwa namba 1.
Na wewe?
Mimi kusema ukweli sina kiwango hicho cha pesa. Sasa siwezi.
Vipi bro? Sasa bro, na sijui ni kuna design hapa yenyewe. Kuna design.
Sasa bro, mimi bana life siku hizi.
Life
Life inanipeleka yani
Sasa inakupelekaje na wakati maisha bana, maisha ni nywe hivi bila tu tunachangamuka kiasi hivi.
Ai, nimejaribu hustle bana, works hazipatikani bana.
Umejaribu na betting, sababu betting watu wana win sana.
Betting nazo nimekuwa naekeza ekeza hapa kidogo but sasa inanitoa nje bana. Sijui ni bahati ndo sina ama nini.
Unisikiza, ungeniambia siku yenye unafanya nini? Una bet. Nikuje nikuwekee. Mimi odds zangu. Tick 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 hiyo tu. Yaani inaanga kuanguka.
Okay, ni sawa tu but iko fiti juu sasa ni ushaniambia.
Yeah.
I just nitashughulikia.
Hakikisha umeishughulikia mapema. Hii bana tuna win sana. Kuja tuweke odds. Najua itakusaidia kwa maisha.
Okay, iko fiti bana. That's why mimi nakupendaga. So unajua ndio mtu wangu.
Kabisa kabisa.
Wewe ndio mimi.
Sasa wewe jitume. Yaani like unajaribu kujitoa. Hii unajua hii life lazima kile kidogo yenye unapata unasaidia mwingine. Umeona?
Alafu unajua wanaume ni kusaidiana bana.
Kusaidiana lazima.
Wazi wazi bana. Iko fiti bana.
Kabisa.
Sasa juu ya story, wacha mimi niwahi story. Wacha niwahi shughuli fulani hapo home. Si tutapatana tu mamida za baadaye.
Fiti fiti, bora tu utanipata tu hapa.
Iko fiti man.
Tunang'ang'ana, wacha tuone venye kutakuwa. Wewe tu ukikuja unanibishia tu hapo ama unanipigia simu.
Ndakuholo tu kama kawa. Si konda zako niko nazo.
Sawa sawa fiti.
Iko fiti man.
Wewe usisahau.
Ah, poa man.
Hii life lazima tujitume.
Tufanyeni hivi. Wewe umesema uko na pesa ngapi?
2100.
Na wewe umesema uko na pesa ngapi?
Mimi niko na 2000.
Ah, nani mwenye ako na cash? Ekelea hizo pesa hapo.
Ah, mimi niko na cash. Acha nilete na namba 1.
Nyamazeni, nyamazeni. Nyumba yangu ndio mnabishana bishana hivi.
Mke wangu, hebu niendee maji haraka nikunywe bana. Mnabishana bishana vitu zenye. Mke wangu, nilikwambia kuhusu nini kuleta watu kwenye nyumba?
Shida yako.
Shida
Unataka kuingililia stori za wamama.
Sasa ni kumaanisha hawezi niamini nikikwambia uhakikishe umeleta watu bila kunitaarifa ama
Sasa unataka nikae kivyangu? Unataka nikae peke yangu?
lazima uniambie kama mtu anakuja ama hakuji.
Sasa siri za wamama pia wewe hujui.
Nilikuwa nataka kuja kufanya jambo hapa na nimepata wageni hapa. Shida ni nini?
Si wanamaliza shughuli zao na wanaenda.
Sikiza. Nikifika pale nataka watoke vile wamekuja. Umenielewa?
Ah, wewe usinikalie hivyo bana. Hata saa zingine unapea mwanamke nafasi yake afanye kenye anataka.
Sikiza. Sawa, fanya hivi. Nataka kupea chance mbili.
Eh.
Ni either wabaki ama utoke kwenye nyumba. Uchague hiyo option mbili. Either baki au utoke kwenye nyumba. Hakikisha hiyo umechagua. Ni either watoke ama utoke. Umenielewa?
Ni sawa, lakini wewe mwanaume unanikazia sana wewe.
Nitakukazia nini wewe?
Unanikazia sana hii maisha mimi siwezani nayo.
Sikiza, niko naenda na nikikuja ni either nisiwapate hapa na nikiwapata wewe ndio unaenda nao.
Ni sawa, enda acha tumalize shughuli zetu.
Haya.
Sasa juu ushatoa pesa yako, tufanye hivi, tukubalieni hivi. Wewe uko number 1, wewe uko number 2 na wewe number 3. Ndio tumalize hii mambo mapema mapema. Kuna mahali pengine nilikuwa nataka nikimbie.
Sawa.
Siko sawa?
Sawa.
Aya, sawa, tuende niwasindikize.
Sawa. Madam, kwaheri.
Aya, sawa, si tutaonana.
Sawa.
Niko na shughuli kiasi, wacha nikimbie.
Sawa sawa.
Ina maana huyu mke wangu vipi? Yaani nashindwa, anielewi ama vipi? Kichwa hadi inauma bana.
So nini uliingia sasa? Ah, bro ni aje bwana?
Poa poa sana.
Ai, naona umerelax uko na stress. Kwani shida ni nini bwana?
Wacha tu. Hata kama ingekuwa stress ni kuhamisha kugawa watu, ningekugawa tu.
Eh, kwani kunaendaje tena na the last time tukiachana bwana ulikuwa na idea moja kali sana bwana.
Hey, sasa
Hadi ndo nimekuwa nimekaa hivi sasa unishow venye.
wacha nikwambie, umeona hii idea, hiyo idea ndio imegonga mwamba sana.
Eh, aje sasa tena bwana.
Naenda napata mama bana amejaza watu hivi.
Eh,
Yaani ni kama sherehe kwa nyumba bana.
eh, what?
Mimi hata mimi nashangaa sherehe, yani like ni kama sijui tuseme ni bar, tuseme ni kanisa ama tuseme sijui ya like watu wengi.
Kwani hao watu wote walikuwa wanafanya nini hapa?
Ndio nilikuwa najiuliza.
Eh.
Lakini kumuelezea yeye ananipitisha pitisha hivi sijui nini namkalia. Mimi namkalia ngumu na mimi nataka kumuonyesha njia ya kukaa kwa nyumba.
Ai bana, unajua wewe ndo mwanaume ndo kichwa ya boma bana. Wewe usikubali kuongozwa bana.
Inaonekana ni kama ananipanda kwa akili.
Ah, wewe chunga bana, mi kuna venye ama umekaliwa bro.
Ndio naona ni kama, lakini mimi siwezi kaliwa bana. Mimi siwezi.
Ah, we jaribu kujionesha bana, nini venye we jioneshe bana.
Sijui nijioneshe kama ndume.
Mwanaume ni kujionesha bana, ala.
Unajua nimefikiria idea.
Eh.
Umeona idea yenye nimefikiria?
Eh.
Naenda kuchukua panga.
Hey, panga kufanya.
Wewe ngoja. Si ngoja nikuulize.
Ah, usifikie kwa panga bana, usifikie kwa panga bro.
Nikuulize.
Eh.
Unapenda githeri kwa githeri? Ngoja, niko serious.
Sasa githeri bana na story ya panga inatokea wapi?
Ngoja, niko serious. Unapenda githeri?
Githeri azini. Sasa ndio napenda githeri lakini sasa eh.
Ah, unapenda bas. Ah, period hivyo sasa. Wacha nikwambie. Kesho kuna matanga, njoo.
Ah, lakini usifanye hivyo bro bana.
Ah, mimi nakwambia kesho kuna matanga.
Ona lakini relax tu, ona tuliza moyo bana, usifanye hiyo nini.
Sasa wewe ngoja.
Ona mfuku, yani kama kutakuwa na disagreement maybe tu muombe rudi kwao.
Sikiza. Ngoja, mimi nimekwambia kesho kuna matanga, wewe njoo.
Kila ah, lakini usifanye hivyo bro bana.
Njoo. We ngoja uone. Nakuhakikishia.
Ah,
We nenda kesho uko umevaa suti ya black.
lakini bro bana usikuage hivyo bana. Uko sawa but nitakuja kesho basi.
Kachuta TV, make sure you smash the like button and subscribe. Ama vipi wadau?
Subscribe.
That's you for watching Kachuta TV. Tunakuenzi popote ulipo.